Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Jamani, tumeitana hapa, dhima kubwa ya kuitana hapa ni kwa ajili ya upoteaji wa simu. Nadhani kila mmoja anayo hii taarifa, kwa sababu baada ya kupotea simu niliongea na mabinti zangu, hakuna aliyesema kwamba ameiona ama kuichukua. Lakini pia mama yenu ameongea na hawa hawa mabinti kwa ajili ya kuongea na nyinyi waume zao, na mpaka sasa hivi hakuna jibu lolote.
Haujafunga wewe umeshinda na njaa, haujafunga wewe umeshinda na njaa.
Sasa basi, nilimfuata ustadhi huyo. Dhumuni la kuja hapa ni kwa ajili ya kufanya kitu ili mradi ipatikane simu, ifahamike ni nani ambaye amechukua simu hiyo. Kwa hiyo nini kitafanyika kwa utaratibu gani, anaweza kutuambia mwenyewe ustadhi. Bwana, karibu.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mbili mbili.
Bwana, kwa majina naitwa Saidi Mzuri, ni imamu wa msikiti hapo Ibilali. Nimekuja hapa kama alivyowaambia baba yenu, kuna jambo limetokea hapa na alinifuata msikitini akaniambia nifanye albadiri. Kwa ninavyojijua na elimu aliyonijalia Mwenyezi Mungu mpaka kupewa dhima ya msikiti, albadiri mashehe zangu wagairudi nyuma, na nikifanya nimefanya. Kwa hiyo sasa nikasema nije nitoe dakika 10 tu za kujiangalia, kujitafakuri. Wallahi mashehe, mi wizi unanikera, na mtu akiwa mwizi anamkera Mwenyezi Mungu, lakini na mimi pia ananikera. Kwa hiyo nikifanya mashehe nimefanya. Niwape kwa mfano kadogo kwanza. Nahisi mnazurura barabarani, mnaona kuna mbuzi wale hawana mchunga, wanavuka mpaka kwenye zebra wenyewe. Na Dar es Salaam hii ukienda hata Vingunguti unaona mbuzi walivyokuwa ghali, lakini wale mbuzi hawashikwi wala hakuna anayechinja. Wale mbuzi wote wamesomewa Albadiri.
Da, unajua bro, unazingua sana. Yaani mwezi wa Ramadhani wenzako wanatubu dhambi zao zote, wewe ndio kwanza unajipandikisha dhambi kuja kuniomba geti tukafanye usherati. Nisikize nikwambie blaza, mimi mwenyewe msela tena muuni, yaani msela ile msela jau, ana 45 kodi, lakini ikifika mwezi wa Ramadhani bro nafunga, yani kila kitu tupa kule, bange, pombe, sijui mademu, mimi naweka kule. Sembuse wewe blaza, mwezi wa Ramadhani utakao ukafanya usherati na mademu. So kweli kaka, hiyo jiangalie kaka, jiangalie kabisa, hiyo sio kweli, siwezi kukubalia kukupa geto kaka.
Nisikize nikwambie mdogo wangu. Naona maneno yanakutoka sana, yani taarabu taarabu nyingi. Yaani kuna jambo la userious kama hili mdogo wangu, unaleta masuala ya udini. Hivyo inakuingia kabisa kwenye akili yako. Hem, niambie bwana, geto unanipa unipi?
Kaka, nishakwambia geto siwezi kukupa. Yaani mwezi wa Ramadhani kukupa geto hiyo kaka, nitakuongopea miaka 40, siwezi kukugeia. Yaani kama unanilaumu wewe nilaumu mpaka unakufa, lakini geto sikukupi kaka.
Kwa nifanya mjanja au sio? Kwa sababu mwezi mtukufu nini umeingia, maneno yanakuwa kibao, zesheni zinakuwa nyingi. Sawa, mimi nataka kujua huu mwezi mtukufu ukiisha vipi?
Na yenyewe nitaangalia kama sijasafiri.
Sema nini nikwambie kitu mdogo wangu? Mimi sijapenda. Kwanza kauli yako na maneno yako. Kwani nafikiri mimi sijui kama mwezi mtukufu? Au unachukulia mimi ile? Nachukulia chikeni tu.
Yaani mabraza wengine bana sijui wakoje. Yaani mwezi wa Ramadhani mimi mwenyewe msela msela kweli, nimefunga sembuse wewe 49 kodi vidole vitatu juu nashindwa kufunga. Ulioni pepo.
Na Albadiri ile nimeisoma mimi. Sasa tusifikie huko.
Che, mimi kwa nafsi yangu ninavyoijua kutoka rohoni siwezi kumtaja mtu. Umeona? Ila najisemea mimi ya laptop na nafsi yangu sijachukua.
Wewe umeambiwa wewe, yani mimi ushida wewe ananiuzi.
Taratibu mashehe.
We usijitie domo yuku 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 kwa kunijua sana, nitakupiga kibao ustazi.
Bwana mkubwa kama amechukua, rudisha simu hiyo. Mambo sio mengi. Oh, mimi nakuonea huruma wewe na maisha yako.
Mimi mwenyewe nipo kwenye huruma huo huo, huwezi jua.
Unaweza kata hila.
Mimi mwenyewe nipo kwenye huruma. Ustazi, nikuombe kitu kimoja. Sawa bwana? Usiangalie upande mmoja tu, sisi wanaume na wanawake nayo tutizamane. Sina maana mtizame hivyo.
Wewe
Kwa nini unamwangalia mke wangu kwa jicho kama hilo? Wewe una maisha mke wangu atakuwa kaiba simu? Haya, kaipigilia wapi? Kwenye utajiju? Manake mwandani yule samahani jamani wako zangu. Kwa nini unamwangalia sana mke wangu?
Angalia plani yangu ilivyo. Mimi kule nimegonga tu. Hii kidole kinakuja kwako wewe yani. Yaani hii kama hajachukua ile kijicho mwanangu wewe hapo. Close engo hii. Hii ni close engo.
Kwa hiyo wewe kumbe mnafiki. Nifanya umesogea karibu yangu tukae pamoja, kumbe lengo lako uje kunichunguza. Simu iko wapi?
Mimi sitaki kujua size hapo. Albadili lifike kwanza afu ndo utajua.
Sio albadili kaka, albadili.
Hiyo albadili sio ije.
Sawa, sasa sikia. Tusipelekane huku na kule. Mimi naitaka kwa hamu.
She, leta albadili. Mwizi anataka albadili sasa.
Oya. Yupo mke wangu na familia pamoja na wao. Jitambue unachokizungumza. Unazungumzia wizi, umeniona naiba simu?
Wewe rafiki zako ndio nakuponza.
Sheikh, umesema unafuata masafu?
Nafuata masafu.
Nyumbani ni wapi kwani?
Sikai mbali sana. Nakaa nyuma tu hapa mtaa.
Ah, basi sawa Sheikh, nenda, sisi tunakusubiria. Na isifike dakika 10, ifike dakika 3, dakika 4, sawa? Jamani mimi nachuma mapera.
We, kama hajachukua yule kijicho.
We koma. Sura baya kama mkata kumimina.
Hivi nyinyi watu wawili kwa nini mnapendaga kugombana mbele ya watu?
Huyu sio mwizi la mkono mkono.
Wewe, halo. Sikia wewe. Usinizoee maungoni hivyo.
She. Sasa usishangae shehe kukuvutia huku. Naomba nikuulize swali shehe. Pale ulipokuwa umekaa na baba mkwe na mama mkwe ukanazungumza kwenye kikao kwamba umesoma albadili lakini masaafu tukiyashika, mfano mtu kaiba simu sijui anaweza akazulika. Ni kweli au ulikuwa unatafuta skendo tu pale kwa mademu? Yaani unatafuta ile kiki?
Shekhe, kwanza huu ni mwezi mtukufu na chochote kinachotoka kwenye kinywa siongee uongo. Hakika ni kweli. Je, lengo lako la kunivuta hivi ni nini?
Lengo langu kujua kwamba ni kweli dini imekaa. Yaani shehe kweli. Hasa kama shehe kweli na mambo yao ya albadili hayo leo tukafa kiolo si wengine. Ukweli kabisa bwana, naomba unistiri. Mimi hapa nipo ukweni. Na kama nipo ukweni mimi ndo niliyechukua ile simu. Pale nimeshindwa tu kusema mimi nimechukua simu, nikasema ngoja nikae huko pembeni kuna kuvutia pembeni shehe. Maswala ya kuja kushika masahafu kwa kama chizi na kama taila. Ah, hiyo kidogo itakuwa sio nzuri.
Ngoja ngoja, nimeshamaliza. Wapute. Sisi nyumbani maneno mengi hamna, wanaputa wanaendelea na ugomvi.
Jamani, kwani tunakuwa kama watoto makelele? Hili jambo liko serious jamani. Hem, tulisikilize kwanza na kulifanyia ufumbuzi.
Jamani, sisi wote hapa ni familia. Mimi sitaki kuamini kama mume wangu au shemeji zangu wana tabia ya wizi. Hata dada zangu pia hawana tabia hiyo. Ila kibinadamu huenda mtu shetani akawa amempitia. Kwa hiyo kama kuna mtu yote ambaye amechukua, mimi naomba tu arudishe. Sio mpaka shehe aje hapa aanze kusoma. Haina haja ya kufikia kokote. Kama kuna mtu ameichukua, labda ibilisi tu alimpitia, sio mbaya akarudisha, tutastiriana tu kibinadamu. Hao vipi baba?
Hili swala ulikuwa unatakiwa kuliongea ustadhi yuko hapa kabla hajaondoka. Lakini tukiliongea kwa wakati huu, kiwa mtu kashaondoka kaenda kuchukua kifaa cha kuja kufanya hili jambo, itakuwa hakuna jambo tunalolifanya. Kwa hiyo sisi tusubiri tu atakapokuja afanye kile ambacho amekiona kinafaa.
Ah, sawa, lakini wewe
hapa nilipo tu akili zangu hazijakaa sawa. Je, nikija kwa chizi tena sitakuwa chizi zaidi? Kwa hiyo naomba ona unistiri, ndio maana nikakuleta eneo ambalo nilipoifichia.
Subhanallah.
Bana, simu mwenyewe ndio hii inayotafuta pale. Naomba unistiri watu wasinijue kama ndio nilioiba hiyo simu baba. Nakuomba sana. Nipo ukweni hapa. Naheshimika sana. Sehemu ya kuheshimika babangu. Nistiri.
Sheikh.
Ndio.
Almuslim akhul muslim. Muislamu ndugu yake Muislamu.
Ndio.
Na Mwenyezi Mungu anasema atayemstiri mwenzie duniani, yeye atamstiri siku ya Kiyama.
Ah, Mungu anajua mengi sana. Nistiri mimi duniani ukastiriwe Kiyama.
Lakini ili jambo sio sahihi. Sema na nafsi.
Ah, unajua shida ilikuwa ni vipi? Mimi nilikuwa napiga mahesabu nikiendelea kubaki hapa. Mimi natokea wapi unajua? Morogoro. Natokea Mikumi Morogoro. Sasa nikapiga mahesabu kama nikikaa hapa na mke wangu Ramadhani ikisha inakuwaje mimi narudi vipi Morogoro? Ndio maana nikasema nijiongeze kabisa nichukue hii simu ili baadaye ikiwezekana nipate nauli. Lakini mambo yashakuwa magumu, acha hiyo simu irudi sehemu husika. Umeelewa baba?
Hamna shida.
Unafunga?
Ah, kufunga nafunga inshallah.
Basi hivi havitakiwi kufanya. Sawa, nitakustiri, lakini si vitendo vizuri.
Haya basi.
Inshallah.
Naomba ndugu yangu, niko chini ya miguu yako Sheikh.
Wala hakuna shida.
Usinitaje Sheikh.
Inshallah nitakustiri, lakini usirudie tena.
Haya baba.
Inshallah mimi na hivi master.
Haya bana. Ulikuwa unapita huko Sheikh?
Katika siku ambazo umenikosea sana Mudi Pepe, ni siku ya leo. Haiwezekaniki ulete utumbo katika nyumba yangu, na unajua kwamba kitindacho kwenye wavu ni mboga, haijalishi ukubwa wake. Ni kwa nini umeleta utumbo katika nyumba yangu na tulikubaliana nini?
Mimi ni kweli nimekosea mwanangu Bulldog. Si unajua mimi kama kawaida mikazo duara. Lakini sasa hivi upepo umechange na mambo yote bomba mwanangu. Au niko top 20 wala tatu bomba.
Sawa. Lakini nakwambia kitu kimoja. Jaribu ukitulize kijumlisha chako. Sijui kama unanielewa. Nashukuru kwamba yule alikuwa ni utumbo. Lakini angekuwa ni mwanaume ningemtap tap screen mjomba.
Mimi nimekuelewa mwanangu Bulldog. Hilo swali limeisha, ni kinyam sisi kinyam nyam kama nilivyokuambia.
Basi sawa, next time isijirudie, na ikijirudia nyumbani kwangu na ama na kodi yako sikurudishi miaka 10,000.
Sasa ndio akili.
Samahani kidogo. Wewe hujafunga? Paka wewe ndo kachume mapera, hujafunga?
Hebu tumia akili basi. Mimi nimeenda kuchuma pera kwa ajili ya muda wa kufuturu nije kula kula kidogo kijitunda, ndo kama vile aina ya pera. Kwa sababu hapa ukiangalia mama kalimalima miti miti kibao, kuna mipera, kuna matope tope namna hii, lakini nimekosa pera pata tope tope kavu.
Na kwa nini huja na tope tope? Tukiteleza
kivipi yani?
Si mafuta.
Haya, chukuaga basi.
Ah we. Jamani, we.
Salamu alaykum masheikh.
Wa alaykum salaam.
Jamani tuseme alhamdulillah. Mzee, ni simu yako eh?
Alhamdulillah rabbil alamin, Mwenyezi Mungu anaweza kwa kila kitu inshallah. Hii imepatikana bwana.
Mzuri. Ustaz zamani. Wewe huyo umeokota?
Nini?
Kwani hapo
nauliza nini unapenda haya? Nini unataka kuongea kitu gani?
Kuna kitu hapa kinaendelea.
Sio kuna kitu gani? Unataka kuniambia shekhe kaiba simu au?
Ah, wewe.
Nakuuliza shekhe chukua simu. Kwa sababu wewe unataka kumdisi shekhe. Simu umeokota.
Afu sijibu
vipi ni? Nini? Unachukua unaniweza si ndio? Kama ulitolewa jicho moja umekuwa chongo, nitakutoa jicho lingine.
Ili? Mimi nakwaruza kama paka. Mie.
Wewe nani? Nini?
Huyu vipi?
Ukimaliza mpute hapo.
Umemwelewa?
Umesikia? Wazo langu lilokuwa nalo. Yes, ajifanya anapenda kuchongesha ugomvi. Mimi na yeye ni wana washikaji, au sio?
Ndugu.
Tukimaliza kikao tunamkanda na mchanga wake, unasemaje?
Basi.
Basi nini? Unasemaje? Baridi mwanangu, wewe pumzika tumalize mambo.
Huyu ajifanya chizi.
Tulia mwanangu, tulia.
Natulia.
Haya baba. Mimi nikapiga mtu hapa nikaja kuonekana tofauti katika kikao.
Ustaz. Hii simu umeipata mazingira gani?
Simu nimeiokota kwenye lango kuu la kuingilia hapo.
Yaani mazingira gani wewe unaangalia kila kitu? Nauliza mazingira gani unaingilia? Unaona inakuhusu wadai?
Inakuwa kila unaingilia inakuwaje?
Wewe usininge nitakukanda.
Ustazi, Badili inafanya kazi.
nitakukanda. Sikia, sikia mzee, mimi nilikuwa naomba kitu kimoja. Kuna watu wanajifanya wananijua, wananiweza sana. Tumekutana hapa juzi tu, lakini kwa watu wanajifanya wananiingilia mimi, wananipanda kwenye maisha yangu. Sasa mimi naomba nikimalizika kikao hiki mtupe nafasi ya watu wawili.
Sio kikiisha, mke wangu naomba nisamee kwa hili sawa eh? Huyu mimi kisanizoea sana. Baba,
wewe tulia hivyo hivyo. Sio kwa uwezo wangu, ila kwa uwezo wake Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Nasemaje na kunuia wewe Mungu.
Jamani, naona mapema mke wangu.
Umeona?
Wewe umefunga mchana, usiku unakunywa pombe. Haujafunga, wewe unashinda na njaa. Haujafunga, wewe unashinda na njaa. Unajua una mke, unakwenda kwa kimada, eti unamfutulisha, unaonaga misifa. We kaka, haujafunga, we unashinda na njaa. Haujafunga, we unashinda na njaa. Hujafunga Ramadhani mama, hujafunga Ramadhani, hujafunga Ramadhani dada, hujafunga Ramadhani. Haujafunga, we umeshinda na njaa. Haujafunga, we umeshinda na njaa. Haujafunga, we umeshinda na njaa. Haujafunga, we umeshinda na njaa.
Sikia sasa nikuambie. Sikia, oya mwanangu hujafunga ama umerudishia? Maana unanichanganya mchana si nilikuna na bia. Mtandaoni we unaingia, Unatuwekea Ramadhani ikiisha eti bichi utatokea. Sikia, kafunga